Kwa majina naitwa Salimu Msangi, ni Agency Bank Officer wa Amana Benki, na leo tuko hapa tukifanya mafunzo kwa mawakala wetu wa Amana, na huu ni utaratibu ambao tumewekewa na BOT kwa ajili ya kuelimisha mawakala wetu kuhusiana na biashara hii ya miamala ya kifedha. Kama tunavyojua, biashara hii inakuwa ina mambo ya riski yanahusishwa na mambo hatarishi kama utakatishaji wa fedha. Kwa hiyo aina hizi za mafunzo zinawasaidia mawakala wetu na kuwanoa kutambua wapi pana shida wakati wanafanya miamala hiyo, wapi kuna kitu ambacho ni hatarishi na sio sawasawa, waweze kuiarifu mamlaka. Na hapa tunazungumzia kuarifu Amana Benki ambao wako chini yetu, ili tuweze kuzuia hicho kitu kabla hakijatokea. Lakini pia mbali na hivyo, mawakala wetu hawa sisi tunawachukulia kama ni sehemu muhimu ya Amana Bank, kwa sababu wao wanawahudumia wateja wetu kwa niaba ya Amana Bank. Hivyo mafunzo haya pia yanakuwa ni muhimu kwao kwenye upande wa customer care, kuwahudumia wateja vizuri, kuwapa huduma nzuri. Wale wateja wanapoendelea kupata huduma kwao, na sisi Amana Benki pia tunaridhika kwa sababu wateja wetu wanakuwa wamepata huduma ya Amana popote pale walipo. Kwa hiyo hawa washirika wetu muhimu tunawaeleza mbinu mbalimbali za kukuza biashara zao, kuongeza biashara zao na kupata wateja zaidi ili waweze kupata kamishni kubwa, lakini wakati huo huo wakiendelea kulinda na kuisimamia jina la Amana Benki ambayo ndio leseni wanaofanyia kazi zao. Lakini pia kingine tunacholenga ni kwa wale matapeli ambao wanakuwa wakituma jumbe mbalimbali kwa mawakala au kwa wateja wetu, wanamwambia tuma pesa kwa namba hii. Wakala ambacho anatakiwa kitambue na ambacho tumewaelekeza hapa ni kwamba kama Amana Benki tuna namba rasmi ambazo zinazofahamika na tunafanya mawasiliano yetu yote kwa kupitia namba hizo. Namba ni 0657 980 000. Hiyo ndio namba rasmi ambayo wateja wetu na mawakala wetu wanaweza kupokea ujumbe wowote na wakachukulia kwamba huu ujumbe umetoka rasmi Amana Benki.
Kwa majina naitwa Fatma Salem Lipaki, ni Agency Banking Officer wa Amana Benki tawi la Kariakoo Tandamti. Leo tulikuwa tuna training hapa ya mawakala kwa ajili ya kuwafahamisha juu ya huduma ya uwakala wanaotoa wa kibenki, lakini pia kuwapa mkazo katika kuhakiki taarifa za mteja kabla ya kufanya muamala. Naweza kaa aliwasiliana na mteja akamwachia muamala amwekee, lakini baadaye akatumiwa message akaambiwa labda tuma kwa akaunti hii. Kwa hiyo inabidi wahakiki kwanza taarifa ya mteja, wampigie simu kwamba uliniachia muamala nikufanyie, lakini umetumwa hapa message kwamba nitume kwa nini hii. Kwa hiyo mtu anatakiwa aconfirm kwanza kabla ya kufanya muamala ili kujiweka wao katika position nzuri, lakini pia kuwahudumia wateja wetu kwa ufanisi na ubora, lakini pia kuwaelezea jinsi ya namna ya kufanya miamala ili wao wakakaa katika sehemu salama zaidi. Wakiona mteja labda hawamuelewi wa nini, wa confirm kwanza kabla ya kufanya muamala.
Kwa majina naitwa Hadija Shabani Simba, ni wakala wa Amana. Ofisi yangu iko Mbande Mwisho. Nimeshukuru sana kwa mafunzo ya leo ambayo wametupatia Amana kama familia Amana. Sisi mawakala tumejifunza vitu vingi na tumeamini kwao kwamba mambo yanayokuja ni mazuri hapo mbele. Sawa, nimejifunza vitu vingi jinsi ya kuweza kuwahudumia wateja kwa ufasaha na kama benki, maana wakala ni sehemu ya benki, wakala ni mwakilishi wa benki. Kwa hiyo nimejifunza jinsi gani naweza kuwatendea wateja ipasavyo kama benki na kujitahidi kujaribu kutafuta wateja wengine, kwa sababu kuna fursa nyingi kama vile kufungua akaunti kwa sisi mawakala, ambapo naweza nikafungua akaunti ili kuweza kujiongezea wateja zaidi ili kuweza kujiinua kiuchumi.
Naitwa Jackson Phineas Odoyo, ni wakala wa Amana Benki, na tunashukuru sana kwa nafasi ambayo Amana umeweza kutuwezesha kama mawakala kukutana nao leo na kujifunza mambo mengi sana kuhusiana na usalama wa pesa na usalama wa kazi nzima ambayo tunaifanya. Lakini pili, tumejifunza kwenye masuala ya utakatishaji wa pesa. Ni kitu ambacho kama mawakala ni kitu cha muhimu sana kwetu Kule mtaani ambapo tunadili na biashara ya kuhudumia wateja. Na kingine ambacho tumejifunza zaidi hapa ni namna gani ambavyo benki zinajiendesha katika masuala ya uwazi mzuri zaidi na kuwezesha wateja kufika katika maeneo ambayo wanayotaka kupata huduma mbalimbali.
Kwa jina naitwa Raya Mohamed Subeha, kwa jina la umaarufu ni Raya Subeha, napatikana Temeke, natoa huduma ya uwakala wa Amana, na leo tuko hapa kwenye jengo la Sofia House. Tumekuja kwa ajili ya training kupata moja mbili tatu kuhusiana na Amana. Kusema ukweli, tunashukuru kupata mafunzo haya na kila mwaka tunapata kutoka kwenye benki yetu kuu ya Amana Benki. Tumejifunza kutakatisha hela, jinsi gani uhalifu unapopatikana, unapotokea kwenye maeneo yetu ya kazi, kwenye sehemu ya uwakala. Tumejifunza customer care, kauli nzuri kupitia kwa wateja, tunatakiwa tuwahudumie vizuri kwa kauli nzuri, pia kuwahifadhia pesa zao kwa njia ya uaminifu. Tumejifunza vitu vingi kusema ukweli kwa pamoja, na tumezawadiwa certificate kwa ajili ya mafunzo haya. Pia nashukuru kila jinsi tunavyoelekea Amana inazidi kuenda juu na tunazidi kupanua benki yetu. Nashukuru sana, asanteni.
Kwa jina mimi naitwa Misi Mtale, ni wakala wa Amana Benki ambaye ninapatikana maeneo ya Kigamboni Mkwajuni. Pale na ofisi moja Mkwajuni Kigamboni na nyingine iko Tandika pale. Kwa hiyo nashukuru katika semina ya leo tumejifunza mambo mengi tu ambayo tumeongezewa elimu ya kuwahudumia wateja wetu wa Amana Benki, jinsi ya kutumia application, jinsi ya customer care kwa wateja wetu, tunatakiwa tuwapokee vipi, tuwahudumie vipi. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru Amana Benki wametupa elimu ya kutosha ambayo itasaidia katika kukuza biashara yetu sisi ya uwakala. Kwa hiyo mambo mengi tumefundishwa kwa kweli, jinsi ya kuzuia utakatishaji wa fedha haramu hizi zinazopita katika akaunti zetu za wateja wetu kupitia katika sehemu zetu za biashara, vitu vyote hivi tumeelimishwa. Kwa hiyo tumeyapokea hayo, tutaenda kuwafanyia kazi na kuwa mabalozi wazuri tu wa benki yetu ya Amana kutokana na elimu tuliyoipata leo ni kubwa na ni mambo mengi sana tumejifundisha. Kwa hiyo itatusaidia katika utendaji wetu wa kazi zetu za kiwakala.